Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni tena, karibuni tena watu wa Mungu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tunapoendelea kutoa masomo haya, ijapokuwa yanachukiwa sana na shetani na mawakala wake wanayachukia mno, hawayapendi hata yanapokuwa yanafundishwa, hawayapendi kabisa. Hataki kusikia kitu cha namna hii wengi. Lakini tunaamini tutayafundisha, na tutakapoendelea kuyafundisha, tutaomba Bwana aendelee kututakasa sisi wenyewe tunayafundisha, maana ni masomo ambayo ni matakatifu, tutakiwa tuingie tukiwa watakatifu. Hebu Bwana afungue akili zetu katika masaa haya. Tunapoenda kuanza, tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa upendo wako ambao unaendelea kuonyesha kwetu, kwa kuwa ulitoka katika mazingira ya kule kuwa sawa na Mungu, ukaona ya kwamba si kitu cha kuendelea kushikamana nacho, ukaja hapa duniani ukatoa namna ya mtumwa. Lakini ulianzia badiliko na lidhaliwa limeanzia huko mbinguni, ukachukua umbo la malaika na hata ukaitwa Mikaeli, malaika mkuu. Lengo ni kwamba malaika waweze kupata fursa ya kuweza kuokolewa. Lakini fursa hiyo malaika waovu wale ambao walihadariwa na shetani walikataa hiyo fursa. Lakini ukashuka pia katika dunia hii baada ya kumuumba mwanadamu, ndipo mwanadamu naye akadanganywa na shetani, ndipo ukawa na mpango wa kushuka katika dunia hii kuja kuchukua asili yetu ili kwamba nasi tupate kielelezo kwako. Twaomba Yesu tusaidie tunapoendelea kuyafahamu mambo haya. Hebu yakatufungue akili zetu, tusiwe watu wa kujifunza tu na tukayaacha hapa. Ndilo hitaji yetu katika nyakati za mwisho, maana nyakati ambazo tunakwenda kufunga historia ya dunia hii. Twaomba Yesu tusaidie na utuongoze, ni katika jina lako Yesu, amina. Karibuni sana watu wa Baba, karibuni sana watu wa Mungu, popote pale mlipo, karibuni sana. Leo tutaendelea na somo letu lile sehemu ya pili ambayo tunasema chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani, yani pale msalabani. Kafara ya Kristo mbinguni na duniani au msalabani. Hiyo ni nimeamua kuiweka wazi kwa sababu naona shetani anajaribu kupiga vita sana masomo haya na hapendi kabisa yafundishwe na hata anachukia sana. Lakini kwa habari njema ni kwamba tutayafundisha na haya masomo. Wewe unaposikia watu wanavunja Sabato, watu wanaibaiba, wanazinizini, watu sijui yani Watu wanaanza kusaka pesa, wanaanza kutapeli fedha. Shida ni moja, bado hawajamjua Mungu. Wewe ukimjua Mungu hayo utayafanya, utakuwa na muda wa kuyafanya hayo. Naomba niwaulize, tukimjua Yesu vizuri ya kwamba ametoa nini kwetu, sisi tutabidishwa na upendo wa Kristo? Hivi tunafikiri haya mambo tunapokuwa tukiyafundisha, tunayafundisha tu kama mapambo tu. Wengi wanafikiri tunayafundisha kama mapambo tu, labda kujipamba, labda kuonekana hata kama vile labda tunataka yani vile yaeleweke kama vile nani, kama vile yani ni ushupavu fulani. Hakuna. Unapoona ama mnapoona tunayasema masomo tunakuwa tunarudia rudia mara kwa mara, tunakuwa tunataka watu wamjue sana Bwana, hata angalau wapate kipoint tu kitachowasaidia kushinda dhambi. Unajua, unaweza ukaona hapa tulipo hapa labda tunafanya mchezo ama mzaha, lakini mtakuja kugundua tukifika mbinguni ya kwamba tulikuwa tufanye mchezo, bali tulikuwa tunafanya kitu ambacho tunajua tunafanya nini katika akili zetu. Nataka niwaambie, imefika wakati watu wa Mungu tuamke. Tuache kudanganywa na shetani kwamba mbona hawa wanafundisha haya, mbona yana nini hayo, kuna nini, kuna vitu gani? Nataka nikwambie hivi, Bwana anasema katika maandiko, kitabu cha Yohana 10 na ngapi? Yohana 16. Yohana 16, Biblia Takatifu inasema hivi, ni katika Yohana 16, Yohana 16:13 maandiko yanasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sasa watu wanataka Roho anapokuja kutuongoza kwenye kweli yote, wanataka wamzimishe Roho. Biblia inasema msimzimishe Roho. Lakini leo watu wanamzimisha Roho. Roho anataka kufanya kunani, kuweka vitu, kuweka sawa mambo fulani, watu wanasema hakuna, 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 hakuna. Na ndio kazi ya shetani nyakati za mwisho, kuzimisha roho. Kuzimisha roho. Watu unakuta yani hawataki kabisa kusikia mambo ya kafara na nini, hawataki na hawapendi. Sasa tufundishe nini? Tufundishe nini wapendwa? Wakati nabii anasema kwamba kiini cha masomo yetu, kiini cha ujumbe wetu, kafara ya Kristo. Kafara ya Kristo inasema iwe ndio kiini cha ujumbe, itakuwa ndio kiini cha ujumbe wao watu wa Mungu nyakati za mwisho. Sasa wewe tunafundisha mambo haya, unasema tusifundishe. Kwamba unafundisha, lazima watu wayaelewe mambo haya. Kwa hiyo mnapoona tunapiga kelele mambo haya, sio kwamba tunakuwa washupavu wa dini, sio kwamba labda tumekosa. Unapoona watu wanavunja Sabato, watu wanavunja kanuni za afya, watu sijui wanafanya fanya vinini nini, watu wanakula kula vinyamanyama hivyo, watu wanakula sijui wanakula vibaya, watu ni kushindwa kumjua Mungu. Watu hawamjui Bwana. Kama wangemjua Bwana, basi wangetii hata bila shuruti, hata bila mchungaji kuja kuhubiri hapa, wao wangesoma wakafanya kutii. Lakini leo watu, hata mchungaji amehubiri, sijui amehubirije, watu hawana hata ile roho ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kung'amua kutoka moyoni. Kwa nini? Hawajamjua Mungu. Na ni kwamba shetani ana chuki kubwa na kile Yesu alichokifanya. Na ndio maana watu anajua kwamba wakijua hicho alichokifanya Yesu, watu wataguswa. Watu watabadilishwa na upendo wa Mungu na watakoma kuishi maisha ya dhambi. Na ndio maana katika Gospel Workers nilikusomea katika kipindi kilichopita katika Gospel Workers ukurasa wa 315 ikasema hivi: lazima kujifunza katika nuru inayotiririka kutoka kwenye msalaba wa Calvary. Ninaleta mbele yenu mnara mkuu wa juu kabisa wa rehema na uwisho, wokovu na ukombozi. Mwana wa Mungu aliyeinuliwa msalabani. Huu ndio unapaswa kuwa msingi wa kila mahubiri linatolewa na mchungaji. Sasa mimi kama mchungaji nitakuwa mgeni wa nani nisipohubiri mambo haya? Nitakuwa mgeni wa jamii ya mbinguni? Nitakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo tunataka tuwe wageni wa shetani siku ya mwisho.
Na mimi sitataka kuwa mgeni wa shetani, nahitaji kuwa mgeni wa jamii ya mbinguni. Tahubiri kile ambacho jamii ya mbinguni inataka tuhubiri. Jamii ya mbinguni inataka nihubiri ubinadamu wa Kristo, niweke wazi kafara, niweke wazi nimuinue mwana wa Mungu aliyeinuliwa pale msalabani, eh? Nimuinue mwana wa Mungu kama vile ambavyo Musa alimuinua nyoka jangwani, nami nimuinue mwana wa Mungu. Anasema vivyo hivyo mwana wa Adamu anapaswa kuinuliwa kama Musa alivyomuinua nyoka pale jangwani. Mwana wa Adamu akiinuliwa, watu watagundua makosa, watu watagundua dhambi, watu watatubu dhambi, watu wataiheshimu Sabato, watu hawatakula nyama, watu watafanya matengenezo ya afya, watu watageuka, watu watabadilika, watu watamuona Mungu. Lakini tusipohubiri mambo haya, hakika ni ole kwetu, ni ole kwetu, ni ole kwetu. Watu wanamzimisha roho, wanamzimisha roho kabisa. Roho anawaambia tufanye hivi, wao wanamzimisha roho. Maandiko yanasema nyakati za mwisho Mungu atafunua mambo yake, watu wanataka kuyazimisha. Lakini hata mzimisheje, tutayahubiri tu. Tutayahubiri tu. Tutayahubiri tu. Kwa hiyo natamani niendelee kusema jambo moja ya kwamba katika kitabu kile cha Review and Herald Aprili 5 ya mwaka wa 1906 aya ya 15, mjumbe wa Mungu anasema hivi: kwa utii wake kwa amri zote za Mungu, Kristo alianzisha ama alifua ukombozi wa mwanadamu. Hii haikufanywa kwa kwenda nje yake mwenyewe kwa mwingine, lakini kwa kutoa ubinadamu juu yake mwenyewe. Hivyo Kristo alitoa kwa mwanadamu uwepo kutoka ndani mwake kwa njia ya nafsi yake ya kimungu tu ya uzima wake, kuleta ubinadamu ndani ya Kristo, kuileta jamii ya nafsi yake ya kimungu tu ya uzima wake, kuleta ubinadamu ndani ya Kristo. Alitoa asili ya kibinadamu kusudi watu waweze kuwa umoja pamoja naye kama alivyo umoja pamoja na Baba, kwamba Mungu aweze kumpenda mwanadamu kama alivyompenda mwanawe wa pekee, kwamba watu waweze kuwa washirika wa asili ya uungu na kuwa wakamili ndani yake. Nitakusomea katika pia kitabu cha SDA Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 905, paragrafu ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema ama MS 48 1893 anasema hivi katika MS anasema hivi, anasema usawa wa baina ya Kristo na Baba, nafasi ya Kristo pamoja na ya Baba yake ni moja ya usawa. Hii ilimuwezesha kuwa dhabihu kwa dhambi kwa ajili ya makosa. Ilimwezesha kuwa dhabihu kwa dhambi, kuwa dhabihu kwa dhambi kwa ajili ya makosa. Yesu kama angekuwa na kaupungufu kidogo asingekuwa dhabihu, lakini kwa sababu alikuwa sawa na Mungu ilimwezesha kuwa dhabihu kwa dhambi kwa ajili ya makosa. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Review and Herald ya Desemba 17, 1872, mjumbe wa Mungu anasema hivi, alikuwa na uwezo, yani Kristo alikuwa na ungwani, anzia hapa, mwana wa kimungu wa Mungu alikuwa tu ndiye kafara yenye thamani inayotosheleza kukidhi kikamilifu madai ya sheria takatifu ya Mungu. Malaika hawakuwa na dhambi, lakini walikuwa wana thamani ndogo kuliko sheria ya Mungu. Walikuwa wanawajibika kwa sheria, walikuwa ni wajumbe ili kufanya mapenzi ya Kristo na mbele yake kusujudu. Walikuwa ni viumbe walioumbwa walio chini ya majaribio. Kwa Kristo, asema kwa Kristo hakuna kongwa lililowekwa juu yake.
Alikuwa na uwezo wa kuweka chini uzima wake na kutwaa tena. Hakuwa kongwa. Anasema hakuna kongwa liliwekwa kwake ili kufanya kazi ya upatanisho. Uzima wake ulikuwa wa thamani ya kutosha kumuokoa mwanadamu katika hali yake ya kuanguka. Narudia tena, alikuwa na uwezo wa kuweka chini uzima wake. Kwa hiyo Kristo aliweka chini uzima wake. Nitarudia pia katika kitabu cha manuscript ya MR namba 12 ya 409, yani ukurasa wa 409, nasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo alinamishwa kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kwa hiyo kitendo cha kuzaliwa, yani kufanyika na hali yanalidhaliwa, ilikuwa imefikia kiwango cha kafara, lakini sio mkombozi. Kwa hiyo huduma yoyote ambayo haipokei mambo haya muhimu, hasa habari ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine katika hema takatifu ya mbinguni, lakini pia kafara ya msalabani, na kuamini kwamba Yesu alipotupatia uzima wake amebakiza ubinadamu uliotukuzwa milele na ile asili yake ya kiungu ametuachia sisi tushinde dhambi. Hiyo bado. Huduma yoyote ambayo haipokei mambo haya muhimu ya ukweli safi, haifundishi kanuni zote za mjumbe wa agano. Kusudi kuu la mjumbe wa agano huhusisha uvunjaji wowote katika agano la milele na kafara ya Musia ili ukarabati uvunjaji. Anasema lazima watu wadokezwe kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu linabatilisha upatanisho na wa patakatifu pa mbinguni, upatanisho uliofanywa msalabani na kuja kwa Kristo katika asili yake ya ubinadamu, kwa mfano wa mwili wetu wa dhambi. Kwa hiyo mafundisho kama hayo ni ya kipagani. Yani huyu mjumbe wa agano anakuja kufunua na kuweka wazi zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zimepata kutoa, yani zimetoa Roho Mtakatifu wa Kristo aliyetolewa kwa ajili ya utii na utume. Sasa, lakini pia huyu mjumbe wa agano ambaye tumemsoma katika kitabu cha Malaki anaanika kweupe chuki ya shetani kwa ajili ya ukweli juu ya asili ya ubinadamu ya Yesu Kristo aliyekuja katika mfanano wa mwanadamu mwenye dhambi, na hivyo sehemu ya kafara yake kuu iliyotoa ukombozi kwa mwanadamu aliyeanguka. Huyu mjumbe wa agano pia ambaye ametajwa katika kitabu cha Malaki 3:1, huyu mjumbe wa agano anapokuja anakuja kuweka wazi, yani kuweka wazi ufunuo kamili zaidi wa kafara kamili iliyofanywa na mwana wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu katika nyongeza ya msalaba. Lakini pia huyu mjumbe wa agano anakuja kuweka wazi na kuhusisha ufunuo kamili wa tabia ya Mungu ya upendo na jinsi maisha ya kujikana nafsi ya mwana yanavyodhihirisha upendo wa Baba. Lakini pia masomo haya yanakuja kuweka wazi pia kuhusisha zaidi ya zawadi ya Roho Mtakatifu wa Kristo ambaye atageuza mioyo ya watu kwanza kwa Mungu wao ili kumpenda kwa moyo wote. Anasema nafsi na nguvu na kisha ndugu zao kama, anasema kama wao wenyewe, hivyo kumsafisha biharusi wa Kristo katika kujifanya mwenyewe tayari. Lakini pia huyu mjumbe wa agano anakuja akiwa na kazi ya kuhusisha ujumbe wa afya ambao ni wa lazima kwa ajili ya tendo la kusafishwa, na bila huo hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi na kutafuta kuwa biharusi wa Kristo. Biharusi wa Kristo hatakuwa anakula nyama na damu, Hali nyama pamoja na damu. Kusoma vitabu vya Ellen White kwa mfano kutayarisha njia, biharusi wa Kristo hawatakula nyama, wataachana na ulaji wa nyama. Sasa wewe kama unaendelea kula vinyama nyama huko na kula haya ma junk food, Wewe uko katika hatari ya kukosa kuwa miongoni mwa biharusi wa Kristo. Huhusisha, anasema mjumbe wa agano anakuja pia kuweka wazi na kuhusisha fundisho la uaminifu kwa na onyo kwa kundi la Mungu kwamba wale wanaomuibia Mungu katika zaka na sadaka hawatakuwa katika ufalme wa Mungu. Malaki 3 fungu la 8 hadi la 10 anasema kwamba kila kitu tunachokimiliki ni zawadi kutoka kwa Mungu na tunapaswa kutegemeza kazi yake ya ukweli kwa zawadi hizo kutoka kwake. Na alionyeshwa kuwa matumizi hasa ya kwanza ya ongezeko la mtu yanapaswa yawe wajibu wake na uwakili kwa kazi ya Mungu katika kutegemeza wajumbe waaminifu wa agano. Lazima mjumbe wa agano pia ategemezwe ili kazi isonge mbele. Wale ambao wanafanya kazi ya kula zaka hawataki kuweka zaka ghalani mwa Bwana, ni matapeli tapeli tu. Huwezi ukawa miongoni mwa 144,000. Lazima 144,000 wawe watoaji wa zaka, wawe ni watu ambao wanatafuta kuwa watakatifu kama Mungu mwenyewe alivyo mtakatifu. Kwa hiyo lazima mambo haya yafahamike, na lazima ya mambo haya yafahamike. Na lakini pia lazima watakatifu 144 pia mambo haya, huyu mjumbe wa agano anakuja kuweka, yani kutia nguvu ujumbe wa malaika wa watu, kutia nguvu. Unasema kanuni ya uisho ya biharusi kutoka katika vizazi vyote ikiwa ni pamoja na mitume wa Kristo, kwa sababu zifuatazo. Sema kudhihirisha kwamba ashindwi na majaribu ya hadaa. Yaani huyu mjumbe wa agano anakuja na kufundisha kwamba inawezekana watu kuishi duniani bila kutenda dhambi kwa kumtegemea Mungu, maana kupitia kwa Kristo tumepata uzima wake. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo lazima watu watambue kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu la mchakato mpya wa Waadventista wa Sabato huung'oa kabisa asili ya ubinadamu wa Kristo na hali kadhalika upatanisho kwa kufundisha kwamba mwana wa Mungu ni wa milele pamoja na washirika wengine wa uungu bila mauti yaliyoifanya nafsi yake ya ubinadamu isiyo ya milele pamoja na wengine. Anasema lazima watu wajue kwamba kupitia hayo mafundisho, uwili mtakatifu, umoja mtakatifu, utatu mtakatifu, hakuna kafara, yani hakuna kafara, yani patakatifu pametoweka, upatanisho fanya nini umetoweka. Kwa hiyo lazima watu wa umoja tutambue kwamba tunapaswa kujua kwamba kuna kafara ilifanyika mbinguni katika ile matakatifu ya mbinguni. Yesu kuacha kukua katika ile hali ya kuwa sawa na Mungu, kushuka kuchukua hali ya utumwa na kuwa katika umbo letu la kibinadamu, na atakuwa nalo milele. Ile hali yake kwanza imeenda wapi? Asili hiyo ameipandikiza kwetu ili tuweze kushinda dhambi, na imechukua nafasi ya tatu. Yaani Roho wa Kristo imechukua nafasi ya tatu, ni nafsi ya tatu ya uungu. Alafu nafasi ya pili imechukuliwa na ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa, ambao sasa mpaka sasa upo na upo na unaendelea milele. Lakini pia nafasi ya kwanza akiwa ameichukua Baba. Kwa hiyo kuna uungu wa kweli ambao una nafsi tatu za uungu, moja ikiwa si ya milele, ina mwanzo, ambayo nafsi hiyo ni ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa. Katika The Sign of the Times ya Aprili 26, 1905 aya ya kwanza anasema dunia hii imeheshimiwa na kubarikiwa. Dunia hii imeheshimiwa na kufanya nini? Na kubarikiwa kwa uwepo wa mwana wa Mungu. Katika maandiko tulisoma juu ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation. Mafundisho yake, miujiza yake, mauti yake na ufufuo wake. Juhudi ili kufahamu haya masomo ya ajabu hushughulisha nguvu za juu kabisa za fikra, na kisha kuna ng'ambo isiyo na mwisho ambayo haiwezi kumalizwa. Kadiri ambavyo fikra zimekwisha katika somo hili, ndivyo itakavyokuwa gumu zaidi na wazi Katika maisha ya kila siku itadhihirishwa siri za utauwa ambazo zinaweza kupitiwa, lakini haziwezi kuelezwa. Siku zote katika zama za umilele usiokoma, waliokombolewa watajifunza masomo haya daima, wakipata kutoka ndani yake maarifa ya kina na dhahiri juu ya Mungu na Kristo. Fundisho la Utatu Mtakatifu linalofundishwa kuwa kuna nafsi tatu, lakini pia fundisho la Uwili Mtakatifu linalofundisha kwamba kuna nafsi mbili tu bila ubinadamu wa Kristo kama nafsi ambayo ina mwanzo. Lakini pia fundisho la umoja linalofundisha kwamba kuna nafsi moja. Na ngoja nianze na ile la Utatu Mtakatifu linalofundisha kwamba kuna nafsi tatu zinasema zilizo zote za milele na zilizo ziko sawa kwa uungu, kumaanisha kuwa hakuna mmoja katika nafsi hizo tatu aliyewahi kufa ili kutimiza agano la milele la muhusiano makubaliano, kwani kipindi chote cha mauti kingebatilisha maelezo ya kuwa wote wa milele. Hii ni hatari sana zaidi ya maneno ya mwanadamu, kwani Biblia kwa wazi hueleza kuwa muhusia anatakiwa kufa. Ikiwa muhusia anakufa ili kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, hawezi kuwa wa milele sawa na washirika wengine wa uungu. Katika Waebrania 9:16-17 anasema hivi, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa haina nguvu kabisa ikiwa yeye akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo asili ya Kristo ya kwanza ya kuwa sawa na Mungu, anasema mwana wa Mungu alikufa milele, maana yake aliachilia ile hali yake ya uungu milele. Kwani uungu unakufa? Tulisoma katika sehemu moja anasema uungu haufi. Maana yake ile asili yake ya kiungu ametuachia sisi, ile uzima wake ametuachia sisi tushinde dhambi. Yaani Holy Ghost ama uzima wa Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu, fundisho la Utatu Mtakatifu hulazimisha maelezo ya mpinga Kristo ya asili ya ubinadamu wa Kristo kwa kudokeza kuwa mshirika wa ubinadamu aliyezaliwa katika sura nyingine wa uungu hakufa kwa kitu chochote wakati inapomweleza kama wa milele pamoja na washirika wengine wawili wa uungu. Hivyo kanisa lolote linalofundisha fundisho la utatu hufundisha kwa kupuuza kwamba sio uungu uliopita wa mwana wa Mungu wala ubinadamu wake uliopata kufa katika namna yoyote. Kwa hiyo mafundisho haya yanatuficha kitu cha thamani, na ndiyo maana tunasema kwa ujasiri kwamba kuna shida ndani yake, na shetani hataweza kuyapenda, ataendelea kuyachukia masomo haya. Ndio maana nimekuletea somo nasema chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani pale msalabani. Ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani pale msalabani. Lakini pia katika kitabu cha Upward Look ukurasa wa 141, mjumbe wa Mungu anasema hivi: lakini kupitia nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine, yani incarnation, Mungu akidhihirishwa katika mwili, nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa uwezo huu tunaweza kushinda mwelekeo wetu wa uovu. Kwa hiyo hiyo hali ya kutoka kwenye mazingira ya kuwa sawa na Mungu inatufanya sisi tushinde dhambi, maana ni tiba. Na hivyo kuboresha silika zetu ambazo sio kamili, ili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu. Siri ya ukombozi, kuzaliwa katika sura nyingine, kafara yake ya upatanisho, visingekuwa kama vilivyo leo, visivyo na utaratibu katika fikra zetu, vingekuwa sio tu kwamba vimeeleweka, lakini kwa pamoja vingekuwa vimethaminiwa zaidi. Kwa hiyo kama masomo haya yangefundishwa madarasani na mavioni na makanisani, yangethaminiwa kweli.
Kwa hiyo Bwana aweze kusaidia watu wake wajue mambo haya. Lakini pia nitasoma kitabu cha Selected Message, kitabu cha pili, kurasa wa 185, anasema hivi: kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, yani incarnation, yani kafara. Anapozungumza kafara, amezungumza kafara ya mbinguni. Ni tendo la kujitoa nafsi, maana yake ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni ya kujikana nafsi. Daima utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo bila kujikana nafsi na kubeba msalaba. Hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, lazima mambo haya watu wajifunze na waweze kuwa na mpango wa kuyafahamu. Maana bila kujifunza wengi watapotea. Wengi bila kujifunza mambo haya watapotea kwa sababu wanakataa maarifa. Tasoma pia katika kitabu cha Signs of the Times ya Januari 20 mwaka 1890, anasema kwa hiari alitoa asili ya mwanadamu, lilikuwa ni tendo lake mwenyewe la ukubali wake kwa hiari. Lakini pia katika kitabu cha SDA Bible Commentary ya 5 ya mwaka iliyoandikwa ya ukurasa wa 918 anasema hivi: isingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa zote za uungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. Ilibidi awe covered with human, yani azingwe na ubinadamu. Asingeweza kuja duniani akiwa na ile hali ya moto ulao tukastahimili, tungeteketea wote. Kwa hiyo masomo haya yatachukiwa kwa sababu gani? Yanaweka wazi tiba ya dhambi. Shetani anataka tuendelee kuishi maisha ya dhambi. Katika GC Great Controversy kurasa wa 313 na 314, mjumbe wa Mungu anasema Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadiri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili wa tabia yake. Kwa hiyo lazima mambo haya watu wafanye nini? Wayafahamu. Kwa hiyo unapoona ulipo hawafundishi mambo haya, Bwana anakuita ujitenge na ubaya wa kila namna. Ujitenge na ubaya wa kila namna. Maana mjumbe wa Mungu aliona kwamba pale ambapo Omega ingefuata muda kitambo, machukizo na uchafu ungeingia ndani ya kanisa usio wa kawaida. Na ukisoma kuna kitabu kimoja ambacho natamani nikiseme na kinaitwa Unpublished Manuscript ya 3 ukurasa wa 124 aya ya 3, anasema Omega ingefuata muda wa kitambo, nilitetemeka kwa ajili ya watu wetu. Uwakilishi huu mzuri ni sawa na majaribu ambayo adui alileta kwa Adamu na Eva katika Edeni. Waroma daima hata na mabinti zake wamechukulia fundisho la Utatu Mtakatifu kwa utakatifu kiasi kwamba ni laana kutokuliamini. Waadventista ulioasi umemfuata Roma katika uasi mkubwa zaidi ambao mwanadamu angeweza kuubuni. Fundisho hili linahusisha dhambi isiyosameheka kwa wote wanaojua uasi huu na kuchagua kubaki kuwa washirika wa kanisa ambalo limetenda hivyo. Kwa nini? Kwa sababu fundisho la Utatu Mtakatifu hunena kinyume cha Roho Mtakatifu na Biblia inasema hilo halisameheki.
Linanena dhidi ya kafara ya juu zaidi njema ambayo mbingu zingepata kutoa. Roho Mtakatifu ama asili ya kimungu ya uzima wa awali wa nafsi ya Kristo. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Hiyo ni Mathayo 12:31. Nilijua kuwa Omega ingefuata muda kitambo tu, na nilitetemeka kwa ajili ya watu wetu. Special Testimony Series B ukurasa wa 49. Yaani jambo ni moja, ni kwamba haya mafundisho yalipoingia nabii alitetemeka, alijua kwamba yataingia, yatakao kuwa yanaharibu sura ya Mungu, yanaharibu asili ya Mungu, na yameshindwa kuweka wazi kwamba Yesu ametoa nini, Roho Mtakatifu ni kitu gani. Hayahusishi kwamba Roho Mtakatifu na Kristo vinahusiana. Wanawili wao wanajaribu kudokeza kwamba Roho Mtakatifu ni Kristo, lakini haweki wazi ni Kristo kwa namna gani kutoa uzima wake, manake ameachilia uzima wake milele. Yaani kila mmoja amechanganya kwa namna yake. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atubariki sana tunapoendelea kutafakari mambo haya, lakini kweli ni kwamba wana umoja mtakatifu bado mtakiwa mjifunze hiyo kafara muielewe. Wana uwili bado natakiwa tuendelee kujifunza. Wana utatu ndio bado kabisa tuendelee kujifunza, maana tunaweza tukamuuza Yesu tukiwa tunaona hivi, tunaweza tukamkana Yesu tukiwa tunaona hivi, kupitia mafundisho yetu tunayojifunza huku ambayo si ya kweli, hasa mafundisho ya uwili, umoja na utatu. Jamani, tujifunze upya kwa maombi mengi. Tunatakiwa tujifunze uungu vizuri, tujue uungu wa kweli ni upi na mpangilio wake sahihi ni upi, kwamba mpangilio sahihi wa uungu unaanza na nafsi ya Baba ambayo nafsi ya kwanza, nafsi ya pili ikiwa ni nafsi ya ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa ama mwana wa Mungu katika upeo mpya, ambapo nafasi ya tatu ni nafasi ya uzima wa Kristo ama Roho Mtakatifu. Imechukua nafasi hiyo ya tatu baada ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine kikamilifu. Anaposema imekwisha na kupaa mbinguni na kupaa mbinguni na kutuma Roho wake Mtakatifu, anasema Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo unajitegemea na ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa unajitegemea. Kwa hiyo hapo nitakiwa tuelewe, na hiyo huo uungu wenye nafsi tatu za uungu na nafsi mojawapo ikiwa sio ya milele, ndio uungu wa kweli. Nafsi ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa sio ya milele. Kwa hiyo mambo haya natakiwa tuyafahamu, na ndio maana sana nayachukia. Ndio maana nimekuletea somo nasema chuki kubwa ya shetani ni kafara ya Kristo mbinguni na duniani, ama pale msalabani. Bwana akubariki sana na Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amina. Piga magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kuendelea kutuweka wazi juu ya mambo haya, na tunapoendelea kuyasoma na kuendelea kujifunza zaidi, fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Asante kwa kuwa utaendelea kutubirisha na kututia nguvu. Ni katika jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Acha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.